Tunaonesha mechi zote kupitia channel zetu za Super Sports, lakini pia utaweza kuchagua lugha. Utaweza kusikia kwa lugha ya Kiswahili ambayo
Neema, ile si walikuwa waseme wenyewe.
Nadhani nyinyi ni mabingwa zaidi kwa sababu mambo mnayapika wenyewe. Kwa hiyo
Hivi tupo mechi ya ufunguzi?
Mi na wewe bana.
Labda hapa kwa faida wanaotusikiliza ni kwamba kama tulivyosema ni kwamba mashindano haya kwa upande wa Afrika, of course, sasa hivi tukizungumza DStv, tukumbuke mshirika wetu mkubwa ni Canal Plus. So kwenye haki ziko mikononi mwa Canal Plus pamoja na DStv.
Ndio.
Maana yake nini? Maana yake sasa una option ya kuweza kuangalia mashindano haya na kuyasikiliza kwa Kiswahili, kwa Kiingereza, kwa Kifaransa, kwa Kiportuguese, na kuna watu huko North Africa huko wanaweza kusikiliza kwa Kiarabu.
1, 2, 3, 4, 5.
Yes.
Wow.
Kwa hiyo lugha zote hizi zipo, ni option ambayo mtu anachagua mwenyewe. Mechi zote 52. Sifa nyingine kubwa ya coverage ya SuperSport nafikiri unafahamu, pamoja na kwamba kuwa na option hizi za lugha, lakini ni matukio ya kabla ya mechi. Kutakuwa kuna analysis kubwa sana ya manguli ambao wengine wameshiriki kwenye mashindano haya miaka ya nyuma, lakini ile halftime analysis pia kuchambua games zimekwendaje.
Ndio.
Lakini we have a dedicated channel ambao ni 24/7 SuperSport AFCON ambayo itakuwa inafanya coverage hata baada ya mechi zikiwa zimeisha for the day, unaweza kurudi, kwa sababu unajua unapoangalia mpira live wakati mwingine kuna matukio unayapita.
Ndio.
Napita.
It will be very good. Kwa mfano mimi ambaye niko keen kumwangalia Faisal na Taifa Stars, nitaweza kuzirudia rudia zile mechi,
Ndio.
Kuna namna si bure.
nitaweza kuzirudia rudia zile mechi hata zikiwa zimeisha kupita kwenye SuperSport AFCON.